Mwalimu bana. Ai. Oh my God, acha tu nisome tu Bible juu watu wengine wanakaanga lunch. Ni kitu nimeona ama ni macho yangu? Ilikuwa Luke. Oh. Hey. Hata Mungu amenibariki kushinda watu wote. Nyaduse, nyaduse, nyaduse minamoka. Kwani hujui side yako? Sio kitabu hiyo side. Si kila mtu anakuanga na side yake.
Na si utulie ni kupanga na panga.
Eh, mimi sitaki toa.
Wewe hata unanga hata kitabu.
Nyaduse, nyaduse, sisi. Na nikaa tumezoeana.
Ebu ngojea, si ati hata ni nini nipange.
Nikaa tumezoeana. Hii space yote sukae nazo huko.
Na wale ukirarua kitabu yangu.
Kwani ni mara ya kwanza kutushtua? Madam. Dada yako.
Umenionea pesa yangu.
Ui. Kwani at this century watu wanaekanga pesa kwa Bible?
Class, nani amenionea hapa thao? Unajua ndo nimetoka huko kwa Mr. Bunei akanipea nimetumiwa na mzazi thao, nikaweka hapa kwa Bible alafu saa hii siipati.
Oye, class ipo haki na
Unajua you don't know what our parents are going through out there.
Waleka unajua ni umeiba hiyo pesa hata ukatoa hapa kwa Bible page ya Luke. Kama umetoa Luke 15, si poa.
We, unajua je ilikuwa kwa page ya Luke?
Besties, unajua Mungu uniongelesha sometimes. Mimi nakwambia sikwangi mbaya sasa. Class murudishe, ningekuwa wewe, ningengojea best yangu shi ameenda kulala, kile nitakusindikiza dido. Ngoje best yangu si ameenda kulala nikuje nirudishe tu hapo. Si poa by the way. Magini wewe. Kama unajua ni wetu na, najua mwenye aliingia class wa kwanza.
Nani?
Najua.
Nani?
Cynthia, ulifika hapa mbele yangu. Wewe ndio ulifika hapa mbele yangu na shi alikuwa ameacha Bible hapa kwa meza. Mwenye unajua kama unajua umeiba mrudishie, dhao si kitu ya kumwibia.
Class
Si ungemwibia kitabu. Kitabu anaweza nunua ingine.
Nimewapea 2 hours. You don't know how our fathers are suffering out there. Mkuwe mmenirudishia hiyo ama nitaongea na anti yangu ule wa Kitui.
Ako na anti wa Kitui alinipostia wakiwa kwa shedi ya mangu silie best.
Utajua mjui.
Akimrudishia
Dites-moi d'où il vient, enfin je saurai où je vais.
unafaa kuosha Friday hata kwani wewe nyamaza mdemu ananiboo mimi.
Excuse me class.
Sasa nilikuja hapa kufanya nini kukaa hapa na wewe?
Hebu nyamaza. Unajua kwanza uliletwa hapa na Chando nilikuwa nakufunza hesabu juu ya kichwa yako ushikangi kitu.
Sio kwani usiponifunza nitakufa? Kwani ulisikia mtu akipata zero marks anakufa?
Nyamaza. Niko na announcement. Kama unajua ni wewe ulikuja hapa kwa loka yangu ukaiba pen zangu zenye nililetewa na anko yangu from America, kama ni wewe uliiba ama ni wewe?
Shut up you.
Mimi ushainiona nikiandika nazo. Ushainiona na pen zako.
Unajua hizo pens anko yangu amebuy nini America, huko ni Boston ama sijui ni Houston.
Hata angekuwa ametoa Githurai hakuna shida. Sasa mimi unaniulizia mambo za pen zako mimi nifanye? Unataka sasa class yote isimame tuanze kusearch pens. Class simameni, kila mtu afungue loka atafute hiyo pen sasa atapata.
Kama ni time, I have a lot of time. Kila mtu asimame atuanishe kila kitu kwa loka. Tunaanza kusearch saa hii. Prefect unisaidie.
Una search na nani eti tu? Sema ni prefect usinisaidie hadi
My lord.
Unaona vile unaongea walai ni wewe.
anakuanga careless. Si after lunch ulikuwa umeacha hapa. Si after lunch usiniguze.
Hebu toa nini? Lama umeweka kwa hizi skirt zako.
Usiniguze. Umeanza kuwalelea unaguza guza mademu wenzako usiniguze hapa.
Toa skirt.
Mungu unanitaka. Si usikii Fatuma anaombewa.
Ash.
We na wewe kama sika hutaki kukaa na mimi si uhame, enda usome library ama uende usome staff room uko na walimu. Usikii Fatuma ameombewa ameanguka. Akona matifi. Usikizo mashetani zi kuharibu mwenye utembea domi na kuangalia usiku anajigeuza hapa pusi. Guy, kwani uliamua kututesa rada?
Azi, hizi nilipewa na Fatuma. Jana si ilikuwa birthday yangu niligiftiwa.
Ha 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 wa si.
Nini?
Sijakwambia Fatuma ameombewa akasema watu wenye wamewapea pete kwa hii shule ameshawaingiza. We kuisha.
Kuingizwa wapi?
Usikie hata umefungiwa maisha Jesus. Hii pia amekupea. Hii inamaanisha you are landlocked.
Necklace ni Zi alisema hii ni ya nini friendship yetu.
Hii ushafungwa akili.
Zi kwa Fatuma kwani amedu?
Kuisha. Huyu ashaingizwa. Fatuma ni devo.
Wapi? Kai.
Wanapanga kuita Father Ezekiel wamlipie.
Hebu nitoe, nitoe.
Usiniguse mimi, shindwe katika jina la Yesu. Wamepanga kuita Father Ezekiel atoke Mombasa akuje kwa kuombea.
Mbona niombewe?
Sisi wenye wamepewa pete, si umepewa.
Wa tatu.
We, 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 we. Queen of mashetani.
Missy Queen.
Ushakuwa queen.
Missy Queen. Nitoe, nitoe.
Si, usiniguze in the name of Jesus. Se acha nikuombee tu sala ya toba juu. Wewe tia lady mambo ni mazito hapa. Sema Bwana Yesu.
Tuwekelee hizi juu ya Bible alafu juu Bible iko na nguvu.
Ah, Bible inaweza chomeka. Hizi mambo zimeshinda nguvu za giza.
Acha kunishtua.
Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Ui, nimekuja mbele zako.
Nimekuwa
Mimi kama she nimekuwa landlocked.
kama nimekuwa
Another day, another crisis.
Nakupea maji. Kwanza unaita nani wewe? Si wewe bai yako.
Hebu nipe maji ama nichukue.
Jaribu bado unajua nimespit ndani.
Yak! Una spit kwa maji?
Si ni maji yangu, nikitaka kuspit mate si ni yangu. Ebu enda ubai yako na huko, umenizoea sana.
Lakini shi unakuanga aje?
Enda ubai yako.
Disgusting.
Enda ukuwe disgusting na huko.
Shut up, you.
Moyo wangu ushakubali, umenikalia, nitakulinda kama itabidi nikuma.
Yaani unajificha hapo ndio ukule Ringos. Ebu nipe. Nipe.
Wewe unaninyima maji yako.
Sasa maji unaweza compare na Ringo. Silva nipe, ujue mimi nitaambia mom.
Ah ah.
Nipe Ringos.
Enda umwambie.
Na shukae nao unadhani ukikula utanona.
Ni juu nimekunyima ndio maana unaongea hivyo.
Shukae. Done, nimesha book flights, so ni accommodation. Unaona to book villa ama ikuwe two bedroom tu, kila mtu, kila couple bedroom yao.
Tuchukue three bedroom.
Three bedroom iko sawa.
Three bedroom.
Eh,
Ama tuchukue tu a whole villa to ourselves.
Shut up, you.
Three, just three.
Hey, save on costs.
Hiyo ni pesa mob. Na by the way unaenda na nani? Juu si Victor alikuwa anafaa kuwa amekam.
Oh, tuli break up na Victor.
Ati uli break up?
Last week Monday.
Na si unaenda na nani?
Sinaenda na nani? Brian. Brian, so after tume break up na Victor on Monday, jioni tukaanza kudate na Brian. So
Okay.
Kai, Brian pia amecancel. Amesema
Hakuna kupata. Kama huna mtu sasa, wewe jua venye utajipanga.
oh, kuna talking stage nilikuwa nimeanza jana jioni, so by kesho itakuwa isha mature, so I'm fine. Anaitwa Amo, tutaenda na yeye.
Ati anaitwa?
Amo.
Mmejuana siku ngapi?
Talking stage, si talking stage ilianza jana usiku, so by in 2 days, by kesho itakuwa imemature. So I'm good to go.
Hey, Ishi.
Eh?
Unafanya nini huku?
Hii baridi hapana. No. Ah, I surrender. Uko sawa na hii baridi?
Bidhi baridi imezidi.
Wewe mbona tulikosananga?
Sijui ati nilisema napenda mademo light skin.
Oh, yule ni heartbreak. But sasa umechange.
Ah, mimi sasa nimechange.
It wasn't that bad. Acha mimi nimechange.
Baridi imekuwa mingi ni aje?
Shut up, you.
I think tunaweza, we can talk, si ndio? Tuende to solve.
Twende tuongelee. Umekuwa aje lakini?
Tuende tuongelee kwa bedroom.
Kumbatie.
She. She.
You know, Kibe, people who enter rooms without knocking often leave them differently.
What is going on here?
Observation, experimentation, entertainment. Pick one or all, I don't care.
No, you're literally with my girlfriend in my shirt. How is that entertainment to you?
Then I bet you haven't experienced that side of her. She's actually the best at it. Shh. Don't talk. We don't want him to think that we still have options. Do we?
Ethan, please.
Speak again and I'll show him how vulnerable you are. I mean, I do still have the videos. I can just show them to him.
I will not forgive you for this.
Kibe, I don't even need your forgiveness. You won't even stand the memories of this moment because they will haunt you, speak to you, and talk to you every night.
You know, the funny thing you forget is that you're in my house and I can kill you and no one is going to know about it. But I'm still debating on how to go about it, eh?
Actually, I recommend choking. You know, there's nothing quite as the feeling of someone fighting for something as basic as human breath. And your girl is something else. Every time I try to get my hands off her neck, she keeps screaming, choke me harder, daddy. And I literally like the feeling.
You're going to pay for this.
Kibe, make threats when you're strong enough.
Right now, I can't even stand your breaking voice.
Hi.
Sasa
Poa, who are you?
hapa ni kwa Silver.
Unataka kumuona kwa nini?
Aki, mi ni ex wake. So niko na kitu urgent nilikuwa nataka kudiscuss na yeye.
Unamuona, hebu kwanza unamuona kwa nini? Hayuko, hayuko.
Aki, unaweza mwita?
No, hayuko.
Aki, please, ni very urgent na
We babe, kwani shida ni nini? Hi Stella, mbona uko huku?
Hi Silver. Aki, niko na kakitu nataka to discuss na wewe but it's private.
Hakuna, we don't want to see you. See, we don't want to see her.
Relax, haina shida. Welcome. Nini mbaya?
Welcome. Welcome wapi?
Wacha ingie tuongee, ni nini? Ingia karibu.
3 minutes. Usimshike.
Asante. So Silver, aki nimetoka Kitui, nilikuwa nimekuja interview huku Nairobi. But then sijui mtu na interview yangu inafaa kuwa kesho. So I was requesting kama naweza lala huku kwenu.
Ulale wapi? Ulale in my house. Actually, right now tuna plan our wedding. Na hatutaki any distraction. Si ndio babe? Hatutaki any distraction.
Relax, relax kwanza.
So hakuna vile unaweza lala huku.
Ni leo pekee, just tonight.
We kama huwezi enda nini ubook huko hoteli ulale, hauna hata pesa. Ni shida kwa wasichana, guy, wasichana wa Nairobi.
Relax, explain.
No, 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 no. Kama una pesa, enda ulale huko chini ya bridge.
Explain, explain.
So nilikuwa tuna request kama naweza lala leo pekee.
Okay.
And then kesho nikitoka interview hata sitarudi, just tonight.
Oh.
No, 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 mi ulali kwangu.
Si ungoje kwanza, mbona unaongelesha mwenzako hivyo?
Aki,
So msikize kwanza aseme kenye anataka kusema.
Wewe unasikia kile anasema? Huyu ni ex wako, alafu anakuja kulala in our house.
Yes, yeye ni ex wangu lakini hatukuachana kwa ubaya.
So who cares kama mliachana kwa ubaya mam?
Sikia kwanza, mimi na Stella tuli break up on a good note, sawa? Na akikuja kuhitaji msaada wangu haimaanishi siwezi msaidia. Unasikia? In fact, tuko na 4 bedroom house. Stella, tutakupatia room moja ulale.
Hatukupatii.
Asante.
Relax, relax, nisikize.
Babe.
Mbona unakuanga hivyo shi?
Nini? Imagine sasa ex wako analala in our house. Hizo ni gani?
Kwani si binadamu? Huyu ni mnyama.
Oh. Anaweza kuwa mnyama pia, si ni ex wako?
Babe, feel free. Kuna room yako nitakuonyesha, sawa?
My Lord,
Room ya wageni.
Aki, asante.
Uoge, uprepare, food inakuja tutakuletea, sawa? Yeah, just feel free.
Sawa, asante.
Kesho ukiamka enda interview, sawa?
Asante.
Eh.
Unaweza nipeleka?
Haina shida. Ingia tu hivi kwa corridor, room ya wageni iko hapo, sawa?
Sawa, asante.
Yeah, feel free, uoge, food inaletwa.
Sawa, asante.
Eh.
Oh, hivyo ndio umeamua. You know what? Ex wangu ana land kesho from America na atakuja kulala huku. Umesikia?
Huku, hii ni nyumba yako?
I wonder.
Haya, sawa. Ex wako akikuja alale kwako. Na kama hauna nyumba, aende alale kwa bridge, sawa? Bridge ya bypass.
God have mercy upon us.
Ni aje boss? Si nikuonyeshe kuboost followers, likes na views kwa hiyo biz yako. Ni simple. Enda kwa Chrome, type endaviral.co.ke. Then from there, create account. Ukicreate account, login, alafu kwa hiyo dashboard utaona kitu simple, kitu imeandikwa place your first order. Chagua platform kama ni TikTok ama YouTube ama Instagram, mahali unataka kuboost, then uchague package unadai kama ni likes, followers ama views. Then from there, chagua the amount, na the amount inategemea na price pia. Then ekelea link yako, depending on the package itakuja either fast ama slow. Na usisahau bado ukiweza pata delays, unaweza chat na customer care. Na si hivyo tu, hizi likes na views zikiweza anza kupungua na ulikuwa umelipia, unaweza zi autofill. Usisahau endaviral.co.ke, tuna boost your visibility.